Anauliza swali lizuri, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali shehe? Natumai kama nyote mpo salama. Ndio, na maswali kadhaa ambayo ilikuwa nataka kuuliza ili tuweze kupata majibu. Na swali la kwanza ni nini maana ya muflis? Na
Nini maana ya muflis? Almuflis ni neno la Kiarabu na Waswahili huwa wanalitumia. Tukiliweka kwenye uwazi zaidi ili tuongeze idadi ya watu wenye watalielewa, tunaweza tukasema aliyefilisika. Tukichukua kwenye Kiswahili kibovu zaidi, tunaweza tukasema aliyehomba, aliyehasirika. Huyo ndio muflis, aliyohomba. Yaani aliyehomba maana yake nini? Mtu mwenye hana mali, mtu mwenye hana mali anaitwa amehomba, hata kama alikuwaga hakuwahi kuwa nayo, lakini hana, fakiri huyo tunamuita alihomba. Yani maisha aliyaomba maisha, alikhasirika kwenye maisha yake. Huyo katika lugha anaitwa muflis, mwenye hana kabisa, wala hajawahi kupata, amezaliwa hivyo, choka mbaya, alizaliwa hivyo tabani, anaitwa muflis, Sheikh. Pia kuna mtu mwingine wa pili anaitwa muflis, naye ni yule aliyekuwa navyo kisha akavikosa, akaomba vikapotea, akafanya biashara vibaya, akakosa mali alikuwa navyo, kwa na manyumba, alikuwa na gari, vikaisha vyote, akafilisika. Labda alikula mkopo wa benki, akamnyang'anya nyumba, akampiga sezi. Labda alikuwa na magari, akafanya accident, yakaharibika, yakapotea. Huyo ni muflis, alifilisika. Lakini aliyefilisika wa uhakika sio huyo. Aliyefilisika ambaye majuto yanamshindikiza milele, majuto makubwa, sio huyo. Aliyefilisika ukweli ni huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia kwenye matamshi yake sahihi kwenye Sahihi Muslim katika hadithi ya Abu Huraira. Mtume yuko na maswahaba wake akamwambia, atadruna mal muflis, hivi nyinyi mnamjua kweli aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Wakamjibia wakamwambia, aliyefilisika miongoni mwetu ni yule hana si pesa wala si nyumba, hana kitu. Faqal, Mtume akawajibu akamwambia, innal muflisa min ummati yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin. Subhanallah. Mtume akamwambia huyo ni muflis kweli wa duniani huyo, ambaye akifa zake khalas, huyo mwenye hana nyumba wala gari wala kipando wala pesa, huyo hana neno, kwa sababu akifa si tayari amepona, au maisha yakapendeza yakamfurahia, baadaye akapata. Lakini aliyefilisika wa ukweli ni yule atakayekuja siku ya Kiyama amesali. Sheikh alikuwa anasali masha Allah, wasiyamin, hata saumu anazikunguta Sheikh, hata za saumu za suna hazimbabaishi, wa zakati na sadaqa, zaka ni karanga ye kwake za kutafuna, eh? Mambo ya ibada ni maji ya baridi ya kunywa mepesi kabisa. Wayati qad shatama hadha, lakini siku ya Kiyama anakuja amemtukana huyu mtusi kweli, mwenye kutukanana sana, yeye mdomo wake uko wazi, yani mdomo wake ni kama mdomo wa gunia, hauna kufuri. Wakadhafa hadha, hakutosheka na kutukanana na kuwatupia watu uchafu. Subhanallah, we mzinzi weye, na si kweli Sheikh. Wa akala mala hadha, hakutosheka na hayo, na mali za watu wako nakula. Ukimwekesha deni hupati, ukimwekesha pesa yako hupati. Wasafaka dama hadha, akafikia hata hatua ya kumwaga damu. Wadaraba hadha, akapiga huyo na kupigana na pigana Sheikh.
Ngumi mkononi, ukizubaa kichwa damu zinatoka. Yani haya ni madhambi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, mtu anaweza kayakusanya yote, lakini si vibaya mtu akawa alichukua limoja. Kuna mtu ambaye ana tabia ya kutukanana na kutetana, ye kuhusu matusi hana neno yeye. Ukijitia kumkwaza, hapana kumtukana, kumkwaza, yani atakuangushia fundo na mlima na bahari ya matusi na kuteta yeye mguu juu mwingine hana noma. Basi huyu ndiye aliyefilisika. Kivipi Mtume bwana, huyu alikuwa anasali, anaswaumu, anatoa zaka, Mtume anakujibu anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Siku ya Kiyama itabidi wale aliowateta, wale aliowatukana, labda aliwasemea uongo, itabidi awape katika mema yake, zile swala zake, zile swaumu zake, zile zaka zake, labda zile haji zake, umra zake, atapunguziwa awape hawa aliowafanyia majanga. Wa hadha min hasanatih, hivyo hivyo wanakuja mmoja baada ya mwingine. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnari. Ikiwa ni wengi aliteta sana, aliwateta watu sana, akawadhulumu sana, madhambi yake ni mengi, watu wataendelea na mdai, huenda tuswabu take tukaisha, bado watu wenye kumdai wangaliki, basi watachukuliwa wale watu madhambi yao atabebesha yeye, mzigo huyu ni mkubwa, hataweza kuubeba, atatupwa kwenye moto wa Jahannam. Huyo ndio muflisi wa uhakika. Kaandika hayo al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake 2581.